Akanifunga mdomo na akaniambia usijaribu kusema hata nduru, ukisema nitakuua. Na alikuwa ameshika hadi kisu. Sasa mimi hakuna kenye ningefanya, na tu brother twangu ametufunga mikono huku hivyo kwa kitanda. Sasa hadi tumefungwa mdomo, hakuna hata hawezi piga nduru ama kulia. Babangu akanishika, alini misuse vibaya sana.
Mhm.
Kuoleka na yeye, ule jamaa alikuwa ananikata panga.
Mm. Mm.
Unaona, akiinua panga tu hivi hakuna ati kuniachilia.
Mm.
Ananikata naye, akiona nimejaa damu, anachukua mtoto, anaanza kufanya bibi na mtoto alikuwa saa hiyo sasa nilikuwa nimekaingisha nasari.
Mm.
Kalikuwa kwa nasari. Sasa mimi kuna siku yenye nilisemanga huyu mwanaume leo nitajua nini ni nini inatumanga ananigonga, ananikatakata.
Mm. Mm.
Mi siku moja nikibeba mtoto hivi kwa mgongo ndio nimpeleke shule.
Mm.
Mtoto akaniambia, mama, niliambiwa nikikwambia ujue utauliwa na niuliwe.
Mm. Mm.
Nikamwambia hebu niambie juu ni kuenda tunaenda, uniambie nikae nikijua. Mtoto nikimpea chakula hataki, nikijaribu kumuosha ni ile sasa anajiharia. Choo inatoka bila msimamo. Mimi nikasema choo inatoka bila msimamo.
Makojo ama choo? Mm.
Nikajiuliza hapana, ni nini huyu mtoto? Kwa roho yangu vile uchungu ya mzazi ikikushika.
Mm.
Nikapelekanga mtoto shule. Unasikia nimegongwa kofi hiyo asubuhi juu nimechukua mtoto kumuosha.
Mm. Mm.
Nikasema acha nipeleke huyu mtoto shule, nimfikishe shule. Kumfikisha shule mimi sikupeango mtoto jioni yake.